Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Brain
Aneurysm.
Aneurysm.
Brain aneurysm.
aneurysm, unaona? Because brain ina detect there's no lady there. It's just the hand.
So inamaliza nywele.
Na hand si her hand.
That grip is tight.
That grip.
Yani kumisha kale ka news bite ka raya fulani ukiulizwa, so what happened here? I ain't seen nothing. I actually have just mind my business.
I ain't seen.
Sijui.
Alafu nasikia kuna mwingine ulizwa, so you mean you can't see something that happened 10 meters away? Oh, yeah, I can't see.
It's my eye.
My
I'm
It's my eye.
eye.
blind.
I'm blind on my left.
I'm legally blind.
I think your story.
Bro, zile vitu tunaona online wanafanya.
Mm.
Ay, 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 ay.
So try to explain here, like hao ni Kazo.
Kazo.
So who are Kazo and ni extortion gani wanafanya? And Iko Nini
Iko Nini.
Iko nene.
Nene.
episode 614. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend, si ndio?
Yay.
Yep.
Na since nini 14th of Feb ilikuwa ni Valentine's, lazima tubaki tumefanya that nitangwa ni Valentine review ya haraka haraka.
Yeah, sir. Mm-hmm.
Mm.
So kuna msee mmoja alituambia that Valentine's ana plans.
Mm.
Yes.
Hey, wacha jo nishtuke jo.
Mm.
Msee alikuwa na plans paka jo yoga na ndai ya black.
Mm.
Nicheki jo ndai ya red jo. Nashindwa hii ndai inakaa ndai ya Rowbow.
Eish. Eish. Like
Kumbe msee alikuwa na plans mpaka alipaint gari red jo.
Play.
So niko pahali hivi nacheki gari ya red, niko ile ni Rowbow, niko z. Alafu nikienda kupitana ndio na notice amenicheki antry kuangalia chini ndio Rowbow jo. You had big plans for Valentine, eh?
Hapana, nilikuwa Zaka,
But before ata answer, ni 14th mchana.
Yeah. Yeah.
Napata missed call yake. Of course ananiambia, nini, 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 nimeona umereact, mbili react kwa hii Russian guy nini.
Mm. Mm.
Ehe. So akaniuliza, so what are your plans? Nikamwambia tu mimi nimechill tu hapa mtaa.
Mm.
Akaniambia unajua inaitwa Valentine's. Yaani Valentine's uko peke yako.
Yeah.
Nikamwambia, okay. Nikamwambia just in case nitokee nitakushtua.
Mm.
Nikamwambia mimi ni sina plan, brother.
Mm.
Niko tu hapa mtaa.
Mm.
So ule mcheki
Mi nilimuona jo, alafu anajifanyisha hajaniona. Ile dude anajifanyisha, I have to shout Rowbow. Rowbow. So
Zach.
Eh?
sema, ambia se haukusema tujaonana.
No. Me, Zach.
Ulijifanyisha hujaniona.
Eh?
These are people to tarnish my otherwise very noble name.
At the street cred.
Money has been poured.
Money has been poured.
These are profits.
Yeah.
Prophet.
Ian, eh?
But yeah.
Yeah.
Prophet Theolo,
Theo.
Mm.
yeah, Theo na Prophet Habakkuk.
Yeah. Habakkuk.
Yeah.
Yeah, the prophets.
Oh.
Yeah, how did they waliona vitu, waliona miujiza ziko.
So vile ulimuita ali respond.
Yeah, alirespond.
Ah.
Who?
Like, oh, ni aje,
Yeah.
Who?
yeah. Saa hiyo tena nikajua like pretend unajua unajua wasojua kuact.
Alitupa maua kwa dustbin. Yes.
Ushajifanyisha uone mtu alafu akakuita alafu sasa ndio unajifanyisha umemwona.
Oh, yeah.
Eh.
Raia anajua kuact mbaya je.
Nimekumbuka.
Eh.
Si ile time tukipatana na we, ulikuwa umebeba flowers, bouquet.
Yeah. Niko nimebeba flask, niko na mtoi. So nchiki for the daughter. Na pia for the wife. Hakuna aibu. Lakini wewe. Wewe.
No, mi sikudanganyi.
Rowbow.
Mi Imana alikuwa ameniambia sijui atakuwa na Galentine.
Yeah.
Mm.
Mm.
Sijui kakwa tena waendi. So akiangalia si Rowbow yuko.
Mm.
So mimi nikamchukua tukaenda out, tuka have a good time.
Mm. Mm-hmm.
Alafu in fact nikikutana na Mwafe, nilikuwa nimetoka tu hapo.
Mm.
Soje tu hizi, soje tu mambo ya hapa pale,
Mm.
Mm.
hapa kule.
Mm.
Mm.
Yeye ndo nilimuona bouquet backbench.
Mm.
Mpaka muuliza, brother, si uliniambia ucelebrate Valentine?
Mm.
Ananiambia cheza chini. Iko mpaka kanitolele iko nene.
Yeah, we, but sasa talking of Valentine's, eh?
Mm.
Wacha niulize jo, nataka kuona kama mnaelewa hizi vitu jo. Hii ni nini jo? Wacha picha itembee, watu waniambie hiyo nini. Uza push hata uone ingine jo. Niambie hiyo ni nini jo?
Inakaa kama Ngodesco imejengwa na AI,
Eh? Ngoja sikia na AI.
Imetengenezwa AI ya kidema alafu ikaprintiwa na 3D printer.
Okay, wacha tucheki jo. Ni gani hiyo jo? Ni gani?
Okay. Oh, inakaa hapa juu inakaa ni lining ya ngodha ya dem.
Mm.
Huku chini, let me, huku chini, yes.
Two angles. Yeah.
Yeah, as in for me naweza classify tu kama nika nini. Mwafi ni toe yako iko hapa.
Nini hivyo? Nini kwa?
Okay, sawa. For me,
Oh, you can see my toe.
No, eh.
as in
So unajua mi ukinionyesha toe ya mwafu, mi sijaona toe ya mwafu.
okay. So
Mi cause mwafu always waga na socks.
Yeah, 'cause mwaga nimevaa socks jo.
We
Nina shida hii raya.
Of course, unajua before to shoot tunakuwaga barefoot, eh?
eh. When?
Yeah, kuna time tunakuwaga barefoot.
Tunakuwaga barefoot, eh.
Okay,
Si nimevaa
Mbona
Robo.
socks zangu saa hii.
hizi miaka zote hata zote zako ushaonaga toe ya
Umeona?
mi nimevaa
mwafu?
But for me nimeipass ka kangodha.
miwani, wacha kwanza niangalie.
Acha nione kile mnasema jo.
Nimeipass kangodha.
Hiyo ni nini jo? Nataka kuambia kuna vitu mnafanyaga hapa duniani zile mjui what's happening.
Okay, first of all,
But hiyo AI generated, eh? AI generated sijaona.
Alafu but
Hakuna kitu AI generated.
no, imeprintiwa na 3D.
yeah, the first one ndio ni ngodha, but it's like the Batman signal.
Yenyewe inakaka ile nini ya
Inakaa
Ile ni ya
Batman.
hiyo nini
Batman, eh.
Yeah.
ya Batman. So it's some bat stuff.
Yeah.
Kwa hivyo unasema siku hizi mademu akitaka kuita mwafu anaweka the Batman signal.
Sasa wacha sasa ni nini? As long as it's not the Batman, iko sawa.
Yeah.
Batman boy, eh?
So wacha niwapatie story jo. So unajuaga mnasikiaga the way the other half lives, eh? The other half. So nyi wote niko sure mshapitia pale Kempinski. Angalia Kempinski kitambo ilikuwaga like unaweza enda, ilikuwa like very simple before hii baro ikam change. Kuna vile hii baro imechange, si ndio?
Yes.
So siku hizi unajua vile unaweza branch into Kempinski. Mnajua kweli?
Yeah.
Yeah, so unatoka hizo side za West. So wacha niwapatie tu story. Nishajipata Kempinski. Hii ilikuwa on Sunday jo, before game ya Arsenal jo. So because of lazima ni shout out a very good Iko Nini fan. I think nilikuwa nimwambia juu yake.
Yes. Mm-hmm.
Nakumbuka I think nilikuwa nimwambia Zack na nani juu ya so kuna dem fulani, big shout out kwake.
Yes.
Huyo dem hakuna haja, sijamwambia, sikuwa nimwambia nitamshout out kwa hii, so siwezi bonga ni dem gani, but ni dem tulifanyaga naye show, ilikuwa some sort of expose and yeah.
Yes. Mm-hmm.
So shaniambia like I have a voucher for you for a spa, 80-minute spa at Kempinski
Mm-hmm.
Yes.
Villa Rosa.
Mm.
Yes.
So mi unajua ni raya ya kawaida, nishasikia hivyo nikacheki kuna deep massage. So jo unapack vitu zako, unapack ngodha, unapack shorts, unapack vitu kama hizo jo.
Mm.
Wacha ufike pale jo. Shambo like this is the waiting room, wait here. You know, if you want to go take a shower, you can take a shower. Here is your locker and here is your disposable underwear.
Ah!
Unapatiwa kangodha ka disposable jo.
Hiyo ni ngodha kangoja, hiyo ni ngodha yako mo.
Ndio sasa unaingia unapigwa massage.
Ah, ah.
Ah, yeah.
Hiyo ni
Ndo
I can't see, I can't unsee it.
ngodha.
I know I can't.
Hiyo ni kabla niitumie, si sikuwa nimeitumia.
Oh, yeah. Ah, ninafanya nini kwa flow kama hujaitumia?
Cheki. Zi niko nimewekelea kwa nini jo?
So Nani was right.
Niliwekelea.
Ian was right.
Yes.
That
Ah.
Yes.
was your toe.
I told you.
You told him. We kwanza unafutwa mbu unajuaje toe ya mwafu?
Sikizeni.
Naijua vile inakaa.
Yeah.
How come na today?
Cause I hapana. Si mimi nimekaa naye hapa for long.
So mnasikia vile naambia jo. Kuna hiyo jo. Lakini sasa unaenda shower, like hiyo spa, it's some other level shit.
Forensics Buddha.
Like unaenda, kuna place unaenda shower, unapatiwa locker yako uko mpaka na nini yake.
Uh-huh.
There's even a way to do it.
Yes.
Like ja, unafinya sijui C, unaweka code yako, alafu unafinya lock, alafu unaka move, chiksh, alafu yani ukiwapo ndani ya Kempinski, you actually know uko Kempinski.
Mm. Mm. Mm.
Alafu another thing about your place ni quiet.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, so nishaenda pale, ilikuwa ni 80 minutes massage.
Mm.
So naingia pale kwa room naulizwa like, first of all hata before uingie una sign a document. So unasema kama uko na any pains that una need special attention to.
Mm. Mm.
Alafu unasema kama unataka ile painful ama medium massage.
Medium massage.
Mm.
Alafu ukishaingia kwa room hivi, first of all sasa unajua kuna kale ka disposable. Inabidi uingie ndani ya sheets kwanza. Hawezi ingia tu hivyo hivyo. So unaingia ndani ya sheets unafunikwa.
Pia mimi niko na maswali.
Yeah, unafunikwa.
Excuse.
Alafu sasa ndio wanakaa unasikia unauliza like, do you like the music? Music iko jo.
Mm.
Ukitaka donjo maber unasema tu put donjo maber as you massage me.
Hii kurap poa.
Yeah, alafu apart from that kuna mpaka perfumes zile zinawekwa ndio upigwe massage.
Yes.
Nitandikwa massage ingine.
Ah.
Ukitaka kujua vile massage ilikuwa kali ni 80 minutes, eh?
Mm.
Inafaa kuanza 5:30 I think tulianza late kidogo, around 6. Let me just say, by the time nilikuwa nafika mtaani ilikuwa ni Arsenal 4 Wigan 0, you guy. Pigwa
Unajua Ian, eh?
What the hell?
massage iko nene. Yes.
So have you ever received another massage before?
Mm. So
Ama that was your first?
As in, nisha receive massage ingine back in the days Mombasa, but hiyo ya Mombasa ilikuwa zile, so jua vile
Oh.
Some dingy.
su assume ati mademu wa Mombasa anajua kukanda jo.
Mm.
Ilikuwa jo nimefinywa jo, nilitoka pale na pain. Huu dem anajua kile anafanya jo.
Oh.
Yeah.
Okay. Zakusha get massage?
Nah.
Ah, okay. I think what like hizo zenye.
Not from like profession, like hizo hiyo type. Hizi professional.
Nini tena?
Yeah?
Oh, I think watu wa hii couch.
No, unajua wame identify to me ashindui stain ni ya gani hapa.
Yeah.
Hiyo stain ni nini?
Hakuna stain kwenda huko.
Hiyo stain ulipati, how come ulipatiwe hiyo
So
So
disposable ya kuvaa?
Ni disposable, ni disposable.
ulitik wapi? Ulitik wapi? Ulisema
ulitik nini na nini?
Mimi nilisema tu hiyo niko na
ulitik nini na nini?
How many pages was it?
muscular pain hapo kwa lower back.
Unajua body iko na a lot of muscles.
Z ni one page tu.
Just one page. So hakuna mahali
Yes, ni one page sir.
Back.
uko, okay, I'm assuming maybe it's 'cause ni Kempinski.
Yeah.
But hakuna place ungefaa kutik like happy ending.
Oh shit.
Ndio nasema
Zi mimi oja
Si ndio maana hiyo stain naulize na
ukisha
zi kitu moja
inquire.
Yeah.
soja nilienda, haikuwa sikuwa solo, si ndio ilikuwa na the wife hapo sasa.
But you know they assume, they don't assume, they don't
oh.
Yeah.
make an ass out of themselves and you wanasema tu tuweke tu yote where it applies.
Yeah. Ati tumekuja na bibi na tunaenda kufanyia.
Plus umelai unafanywa tu yenye umelai down tu.
We unalai hivi? Hivyo sasa umepitisha kichwa kwa ile kitu ya massage ukiangalia kwa floor.
Yeah.
Yeah, 'cause unajua wana assume kama umekuja hapo wewe ni mtu wa soft life.
Mm.
You can only look down. 'Cause uko up there. So afterwards wakishamaliza unapandishwa juu.
Yeah.
Na kitu so ukipandishwa ukiamua uangalie juu, the thing that they do is wanakuwekea kitambaa hivi pia kwa macho. Wanaacha tu kama pua kakibreathe. Alafu sasa una masajiwa shoulders na vitu kama hizo. Of course kawe ni mhuni utastedi jo. 'Cause time she goes deep, eh? Unapale uko karibu kushika scrotum.
Alifika wapi?
Hey, hey, hey.
Alifika wapi?
Iko karibu. Anaenda nikaa iko karibu kushika scrotum, you guy.
Ati,
Yeah.
that's why Arsenal 4 Wigan nil.
So kile na hope ni na hope too it's only girls that do that shit. Because kienda alafu iko siku yako it's only a dude
Mimi
working, going, getting in deep there, yani.
Ah,
Yeah, so yeah, that's how I spent my Sunday.
mi kuna
your
Damn.
Alafu sasa vile naambia Kempinski
Valentine.
Mm.
ni quiet. By the time natoka kunanyesha, niko like, hey, yani hata ukikuwa huku ndani huwezi jua kunanyesha.
Oh.
Eh.
So yeah, disposable underwear.
Ah, okay.
Didn't know that shit, man.
Yeah.
Ala, yani
Just walking around hapa kumbe people are throwing away disposable underwears.
Okay. So hukutupa.
eh?
Nilikatupa kwenda huko.
Bro, mi bado niko mi bado unajua walisemaga Zak
Nilika dispose.
Eh?
1 plus 1.
Equals 3.
Yeah. So jamaa alienda akasema, akaulizwa kuna mali ana sign pain uko nazo, akasema lower back pain, testicular pains, unajua vitu kama hizo.
Testicular.
So, wewe si ndio umetuambia, alafu hiyo,
Kwenda.
Blue balls.
kidogo akapiga 80 minutes, amefunga macho mpaka amefungua macho, alafu hiyo kitu ina stain. Mwaf, come clean. Hivyo ndo ulispend Valentine.
Hakuna. Unajua niko sure na kitu fani, nilikuwa najua Rowbow ako na za ovyo, ataita hii kitu stain.
Si hapa.
Hii si stain, hii ni design jo. Mtu yote ashaienda Kempinski atakwambia hii ni design jo. Haka kitu kale unaita stain. Hii raya, na kitu fani nini?
Hii ni
Nilisema hii raya ikiona itasema ni stain.
Ian, we ni prophet. We ni mtu unajua stains. Eh?
Forensic.
Zi
Forensic, angalia.
Ah, mi sister nini?
mi cheki, hii ni challenge, eh?
Eh?
Si lazima mtu adu 80 minutes.
No, it's a
I think mtu anaweza do hata, mtu anaweza do 25 minutes, eh?
yeah, there's a casting.
So challenge for Aniko Nini fan, sponsor hizi raya tatu ziende zivae disposable underwear.
Mimi sijaidungwa nini?
Alafu zikuja ziniambie kaa hiyo ni stain. Nakaa si stain. Eh?
Kuwe na weja.
Mimi hii
Yeah.
asasi nini nini?
Hiyo si stain kwenda huko.
Hii ni clean, hii ni say 80 minutes.
Ni disposable underwear. You'd never know.
So, because it also depends on like when he took the picture. So Mwafreeka ulichukua hiyo picture afterwards.
See, ini before, ini before.
Kani afterwards, you are nasty.
Ini before. Ini before.
Nini? Kuna time. Si unajua picha inakuwaga na time.
Vile niliamua cheki, vile niliamua ni kuna disposable, eh?
Picha inakuwaga na time.
Nilibidi kwa, so mistake tu nilimake ni of course nilikuwa solo. So hakuna vile ningeweza kuiunwrap mkiona nini nini. But that's why nimeput challenge though. Back in the days raya Iko Nini ziko napendaga watu waki have experiences.
Mm.
So mi tayari nisha enjoy the disposable underwear.
We know.
Hizi raya tatu.
Plus nikaka na kaka thong.
I think it's around, I think for 25 minutes it should be around 6K hivyo.
Mm. Yeah, because I think 25 minutes.
So hiyo ni 18. Sponsor these three dudes to make sure Rowbow ameunwrap yake na tuone kama haina hiyo kitu. Na kama kuna stain sasa Rowbow ananilipia yangu ya 6K mi sasa niende nipigwe another massage.
Mi nakwambia, mi na swali tu kwako, Ian, eh? Prophet Theo. Ushakuwa na mtoi, si ndio?
Yes.
Diaper gani uweka on the floor? Ile umetumia ama ile haijatumiwa?
Hii si floor.
Kwani hapo,
Cheki raya.
Enye na dispose.
Kutakuwaje na, angalia, kutakuwaje na floor inakaa different na hii floor ya brown. Hii ni nini? Hii ni ile whatever jo.
kwani
Kwenda huko.
corridor floor na room floor haziwagi na same color.
You know,
Matako Hiyo si
Tiles waga tofauti.
I think
floor.
Eh?
Cheki raya jo.
mimi
Imeniamulia.
Ah, eh?
Ati
nita unwrap.
Yeah.
Nita unwrap niangalia kama kuna any stains before.
nimekaika kwa kakiko kame stretch.
Yes.
Yes, if there's any stain
Mm.
Yeah.
before, yes, before nivae, then maybe because hapo kuna ka spot, but I don't know what it is.
And now.
It's a we know
Yes.
Kwenda huko.
what it is, eh? Ian, hii kofi yako ikipigwa picha, so watu watajua tu hiyo kuna kamaka hapo na watu wana Nike, si ndio?
Yes.
Same kai ya. We know what it is, eh? Jamaa alikuwa stain 80 minutes.
Sikia mjao.
Mpaka anasema alifunga macho. Si umesikia yeye mwenyewe ati alifunga macho. Alafu alichagua soft ile Swedish massage. Alafu anaambia huyo dem a go deep.
Ila ina jo mpaka inaitwa Swedish.
Yeah.
So sikia anambia tu dem aligo deep, eh?
Aligo deep.
Hey, watu walienjoy Valentine.
Yeah, but a shout out to maboy wawili. Kuna maboy limit now raya za iko nene. Moja anaitwa Ali Abdi, mwingine kwa anaitwa nani jo? Acha nitatry kunini jina yake. But yeah, big shout out kwao. Na niliwaambia jo, nili have an experience na kamkuongea na hizi raya. Kile raya imenibadilishia inasema ni stain na haikuwa stain. But hiyo ilikuwa sasa, hiyo ndio ilikuwa experience yangu jo.
Okay.
So the next time ukiwa hapo nini, inaitwa nini jo? Ukiwa hapo
Kempinski.
Kempinski.
Kempinski ukipita hivyo, kama una haraka ya wai piga left, ingia hapo ndani, sema nipatieni ile massage ile.
Mm.
So ina depend. I think ni from 25 minutes, kuna 50 minutes, kuna ikienda hivyo up to 80.
Zikienda hivyo juu, okay.
Oh, so sisi unataka tuende a quickie ya 25 minutes.
Yeah.
Na alipiga 80 minutes.
Azizi, cause, okay, yeah, 80 minutes I think ni 11K. Yes, 80 minutes ni 11K each. So mtu akitaka pia kuchukulia hizi raya ya 80 minutes, mimi kile nataka tu ni wapigwe massage alafu wakam wa apologize. Niko sure Ian ataiba the disposable underwear. You can't wash it. It's disposable, dude. You'll have to throw it away.
Mm.
Maybe my luck.
Yeah, ama nataka kuiweka kama souvenir. Imeandikwa tu
Okay.
Kama ina stain
Just in
Kempinski.
unaweza weka, eh.
case nivae hiyo disposable, I have to gonge Arsenal.
Eh.
It's not a disposable anymore.
You're keeping it, eh? Yeah. But wacha sasa tubonge juu ya vitu kadhaa, eh?
Eh.
Mm.
Yes.
I think tuanze wapi tu? Tuanze Ufaransa ama tuanze Japan?
Kuna nini Japan?
Japan na.
Tuanze Japan.
Mm.
Okay, damn, hii ni story pia itabamba robojo. Ili ni story ili happen 2021 lakini hatukuwa ibongaga.
Mm.
A man nearly died from nyongaing after his orgasm triggered a brain aneurysm. Ilikuwa ni a 51 year old man in Japan jo.
Mm.
Alipata stroke ile time alikuwa anajipatia his own strokes.
It's
So I only have
Yes, 51 year old.
different strokes, eh?
So
51. So I have a few more months before niko na a few months za kunyonga.
Kuna
After that nieke a pause on is 51.
He's 51.
Na mimi
Oh shit. So next year itakuwa unagonga one time tu. Like
hey, okay.
season.
Masai,
Yeah, jo. So ilikuwa Masai za Japan hii raya, lakini imesema ni unnamed. Kitu ilikuwa interesting, nilijipeleka hosi jo, ilikuwa inanyonga alafu ikashindwa nini nini.
mm,
So ukiona vile nini, ilikuwa reported na Yahoo Malaysia.
mm,
So Yahoo Malaysia walikuwa wamereport Japanese man nearly dies of stroke possibly caused by masturbating several times daily. Alafu kakuwa ni a Japanese man almost died of stroke after masturbating several times a day.
Mm.
Quoting a medical study report, the Daily Mail reported that 51-year-old suffered a stroke last year moments after ejaculating.
Mm.
UK's National Health Service said the stroke the man suffered could have been triggered by having sex, coughing, and even going to the toilet. The man was instantly struck down with agonizing thunderclap headaches after he climaxed and later began vomiting. Jo. So ukisikia unatapika jo unakufa jo.
Mm. Nausea.
Yeah, then kakwani
So nausea.
mm,
concerned about his sudden symptoms, eh?
Okay.
He went to Nagoya City University, where checks by doctors found he had low blood pressure
Juu alikuwa na gwaya.
Mm.
and was disoriented, two tell signs of a stroke. A CT scan of his brain revealed he had endured a subarachnoid hemorrhage, a life-threatening type of stroke that was caused by a blood vessel in his brain rupturing, that is. Then ikakuwa the man had since been discharged from the hospital after undergoing treatment for 2 weeks. So kinyonga jo nizaenda hosi for 2 weeks jo. So kuna raya moja hapa niko sure itajitetea vile hii ni story I need kujua, si ndio? Yeah.
Ulikuwa umetusomea like symptoms hapo hivyo like.
Yeah. Hiyo zi alisema tu alikuwa nini. So ikiendelea, hii kwa history, Daniel Walsh, a consultant cerebrovascular neurosurgeon at King's College, told the portal that the ruptured aneurysm which caused the patient's stroke is thought to be linked with a sudden increase in blood pressure, and that's something characteristic in sexual activity. So yes, raya upataga strokes zikipatiana strokes jo. Then ikakuwa taking drugs like Viagra or cocaine during sex can also increase the risk of having this type of stroke. So mnachikiaje jo? Raya ilipata stroke kinyonga jo.
Mukiniuliza, unajua siku hizi jamaa kidedi kwa sekete, tunasemaga sumpeleka, tunasema hero, he died in the line of duty, si ndio?
Mm. Mm. Duty.
So that's how we take them.
Oh, yeah.
Lakini ukienda hii line ya mwafi
Yes.
Mm. Mm.
ya mkono, hiyo tunaitaje? Committed suicide.
Eh.
Oh, alijinyonga.
Alijinyonga.
Shit. Eh?
Ndio hiyo.
But raya unachiki ilijipeleka mpaka hosi yenyewe jo.
Mm.
Yeah.
Ingekuwa kuna dem angeambia hakuna haraka, unachiki at least
Yeah, that's some scary news, man.
Yeah.
Mm.
Yeah, that's some scary news. Niko sure boy kuworry.
Ah, mi hii ni worry,
But
Ai, nafaa kumuworry.
unajua.
Umesikia hizo nini mama amesema possibility of things zile zingeleta hiyo nini ni ngapi? Nne. Coughing being one of them. Umesikia vile nimetoka kukohoa hapa saa hizi.
Yeah.
Pia mi ningekuwa naenda.
Poor eyesight.
Yeah.
Eh?
Poor eyesight.
So hiyo kunyonga peke yake si nini, but yeah, Rowbow najua atajitetea.
Yeah. Oh.
But kunyonga ndio top.
Mm.
Ndio maana mwambia watu ukipiga kinyongisi, ukiingia line ya mwafi ya kunyongisi, challenges vitu ni mob.
Mm. Mm. Mm.
Erudedi juu ya dem, we take you to the ground as a hero, as a fighter, somebody kuna
Mm.
Unajua ukidedi
represent.
But at the end of the
But
hiyo ni kama
day,
ukidedi ukinyonga umejinyonga.
kusema, hiyo ni kama kusema ni boxer akidedi akipiga tizi, yeye si hero.
mm. Mm.
Alikuwa anapiga tizi jo, ni boxer jo.
No, unafudedi
Yeah.
Because both of them zitakuwa described the same way.
kwa battle, eh?
Yeah.
He came and went.
No, hapana.
Came and went.
Yes.
And coming and going.
Yeah.
At comings and goings. Eh?
So yeah, but hiyo inaonyesha, lakini pia mi kitu naangalia ni that's a healthy dude, man. At 51 unaamua tu iko nene.
51 bado
Sipati prostate cancer. Sipati prostate.
Because yeah, my question ilikuwa hiyo. You're trying to avoid prostate cancer because do you avoid, you're supposed to have like to
prostate. Mm.
21
21.
ejaculate 21 times a day.
Mm.
a week. I mean
A week.
A month.
a month, a month. Hey, not a week. Shit.
Brother, what have you been doing?
A week.
What kula
A month.
Nimesema aje?
nini here?
A week
Ni
A month.
kutoka.
70 times.
A month.
Prophet. What have you 21 times a day?
That was in my heydays.
Eh? Eh?
So
Yeah, when just like the Russian ulikuwa unaambia tu hey na unaenda
When
ni zile za find me in a
nao.
when the girls could not even stand his hey.
dark alley.
Ndio ilikuwa heyday zako, eh?
Mm.
Yes, so nini findings ina suggest that you're supposed to ejaculate 21 times a day.
A
A day.
A month, sorry, a month.
month, a month. Yes, a month.
Mm.
Yes. A day jo utakuwa
To kuondoa hiyo risk ya prostate cancer because inasemekana like most men, like whether you are healthy or not, like your prostate enlarges.
Mm. Mm.
yeah.
So by the time, by nini ilikuwa by as miaka inaenda, like you need to be very sexually active. So umse akiambiwa sasa now you have to pause because now uko na brain aneurysm. Ni scary.
Mm.
Yeah.
So unasikia Rowbow lazima unyonge nini?
So unasema lazima I think, no, kwa nini unyonge tunaweza chukua huku mademu wako? Cheza tu kaa the Russian, wako wengi hivi.
Unajua hii ni kitu moja unibamba na hizi raya zile zinafikiriaga si unyonga juu mademu wako.
Sasa nini January Rowbow, January you nini you had 21 ejaculations.
Kwenda. Tuambie. Usha have 21.
Na ni January.
Hebu sikia ati yeah, January, yes.
January is more than 21.
Ati January, yes, January.
More than 21.
Sikia hiyo.
Yeah.
Chekula tunakucheka. Kwenda.
Susema ukisha hit target ya 21 per month, the rest au count.
Ati kitu imenibamba ati Mo, kitu imenibamba ni ati January.
Si ndio?
Yes, you're asking about January.
Si tuko February. Kwa unaweza kunzulia between January 1st na January 21st.
Feb najua ni once, juu saa tu ulionekana mahali.
Yeah,
Lakini si better hiyo kuliko kwa Chastain kwa disposable.
Ire imeamua kukufa na mimi tu. Oh shit.
Robo, you have 20 more times na Feb
Damn.
20 more.
inaisha.
Ai, mtu wangu.
Feb
Kwani between
Na Feb inakuwaga fupi.
imebakisha 2 weeks.
leo ni when? Leo si ni Monday? Between Monday na Saturday hiyo ni shughuli chap chap.
Kwanza unafaa overwork.
Yeah.
Una hit target within a week. The rest sasa ni za ku maintain tu.
Mara tatu kila siku.
Yeah, 3 times a day. The rest una maintain.
Sikia je.
So unakula mara tatu kwa siku ama zaidi. Yeah. See, after every meal. Before after.
Before and after. After marago unaenda hii marago ingine.
Yeah.
Mm.
Ni after these beans I need that bean.
You flick the bin, eh?
I need that bin.
Yeah.
Ukisikia kuna eri
Ati where you been at?
ukisikia mahali unapita unaitwa Mr. Bean, eh? They know, eh?
So so at least mshajua kama uko somewhere, jua unaweza patikana na stroke alafu jua ni aje.
Kuna hizo, yeah.
But still kulikuwa na studies suggest that excessive nyongaing could lead to extra hair loss. So Rowbow, toa kofia
Hebu toa kofia.
No, mi nywele yangu iko intact, eh?
tucheki.
Oh.
Yangu very intact.
Wacha tuangalie, move kichwa hivi.
Look at the hair.
Unacheki
Look at the hair.
kuna two places tumeenda.
Ebu?
Hapa ni ile tu ya nini, zile intogaje razor bumps, but the rest the hair is intact.
Hakuna reza hapo Rowbow.
Nywele iko intact. In fact nywele yangu ilikuwa mingi sana mpaka nikapunguza.
Asi Rowbow tano watu waone. Wacha.
Nywele ilikuwa mingi.
Tano watu wasikie.
Nywele ilikuwa mingi sana mpaka hii nilikuwa nile base ya razor bump, eh?
Unacheki. Hakuna reza.
Unajua nasema hapa ni ile kofia yangu ya NY imenikula.
Hakuna reza baba. Iko hapo.
Si ndio,
Hii Raila inajitetea.
Ati kofia imenikula hapa.
si ndio hii, mbona si ndio hii hapa, hii NY ndio inakulaga mtu hapa.
Take you. Unajua NY ni nini?
Si kitu hii.
You can't write nyonga without NY. Kwa sababu unashindwa na iko Nairobi nimevaa NY, kumbe ni nyonga jo.
Hapana.
Nyinyi mnafikiria ni New York.
Nyonga anonymous, eh?
Unajua kidunga hizi ngepa, si unaona hii mali hii NY iko, si unajua ndio waga na hii kitu, eh?
Yeah. Okay.
Sasa hiyo ndio inakutolea hapa mark, eh? Mwaga na nywele moba mpaka inabidi napunguza.
Ama unaificha.
Inabidi,
Ati ni hair loss na nini ingine?
Ilikuwa msema tu hiyo story ya hair loss.
Oh.
Hebu hii
Yeah.
So unacheki hapo ndio vitu
hebu toa ngepa tuone.
No, mi yangu najuanga na kuanga na.
But ni excessive.
Mi yangu.
Yeah.
ni excessive, yes, but let's break it down. Unakumbuka ile story ya mzee anasema ati ukilala usiku ndio kidney inafanya kazi. Mtu akauliza kidney inajuaje sahi ni usiku, sahi ni usiku na sahi ni mchana, si kulala ni kulala. So the same thing, ukinyonga ni kaa tu ku have sex, right?
Yeah.
So how does the brain decide this is excessive having
No, this is excessive.
I know,
sex,
Yeah.
yo.
but nywele zibaki, hii ingine unanyonga nywele zipotee?
No, no, but brain itajua. Because kuna there is a lady involved.
Nywele ndio zitajua. Nywele zitajua.
Nywele zitajua.
Nywele ndio zitajua. Lakini brain itajua.
Okay.
That's why unaona mtu anapigwa niyo kitu inaitwa, umesemaje wewe jamaa? Brain
Aneurysm.
Aneurysm.
Brain aneurysm.
aneurysm, unaona? Because brain ina detect there's no lady there. It's just the hand.
So inamaliza nywele.
Na hand si her hand.
That grip is tight.
That green.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Imenikumbusha ile and masturbation means you finally came to grips. Yeah, kumbuka hiyo jo. Let's go out there nini. And okay, tukitoka hapo kuna hii story moja ile ilikuwa ina develop and sikuwa nimeplan tubonge juu yake, but na find interesting. Mlicheki ati Bahati alikuwa anaenda kumeet his biological mother.
The mother. Oh yes, niliona.
Really?
Yeah, so alimeet kama mother fulani jo kalikuwa kana wail and sasa sijui mnachukuaje. So
So tuseme huyo madam Bahati alikuwa anajua si madha yake.
azi Bahati amekuwa aligrow up akijua yeye ni orphan.
Ah.
But apparently kulikuwa na mother fulani yule ilikuwa ni nini, Anasema nikaa alimwacha. So hii raya unajua pia shida yake ni waga ni mse wa clout chasing.
Okay.
Saa tuwezi jua kama huu ni madhake, but kitu fani ni huu madha anafanana na yeye.
Okay.
Acha nini nicheze kidogo mwana.
Nikamuuliza ameenda wapi? Akasema hatui. Akasema toka hapa hakuna mtoto. Kaenda nikakaa Kangemi kidogo, nikapata msichana mwingine, tukaa tunashare nyumba. Sasa kidogo tu, yani hiyo story inanikuzanga hata yani sitaka.
Mnacheki sura huu madha 'cause mi naona nikaa naenda kufanana. Sasa sijui kama ni vile nawafananisha, but kitu kama hii DNA test haraka haraka, tuache mambo mingi. Alafu so na akifanya DNA test, do you think Bahati owes her a soft life? 'Cause Bahati saizi ako na soft life, eh? But huu madha akumraise.
Mbona unacheka?
Vile Bahati anamwangalia tu.
Yeah? But umenotice wanafanana kiasi ama mi naona nawafananisha?
Kwa zile za
Okay, acha nione sura sahii amefunika.
maybe sasa unajua like brain ukiipatia tu hiyo nini AI inaanzanga tu kuangalia cheekbones nini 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 nini.
Yeah.
But maybe complexion hapa to shape wa macho
But huyo madha nakuwa nikimcheki nilijua tu si Mkambodia, 'cause Bahati aligrow up kama Mkambodia, si ndio?
kama Mkamba, but haya nasikia ni kaa na accent ya Kiluya.
Kiluya. Yeah, iko na hizo nini. So saa shida ni Bahati aki-identify huu madha na akubali kama budake ajadedi, raya itatokea tulifanya na yeye ngono. Mi ndio nilifanya na yeye ngono.
Jamani tu wa Wilberforce wa
Iko mi ndio papako.
mimi ndo papako.
Sasa inakuwa ni shida uki open that door.
Yeah.
Jana kamadha pia kanatokea, si yeye alifanya na mi ngono. Sasa inakuwa saa ni shida tena.
Does she owe him a soft life?
Ne? Yeah, does he or her?
Does he owe her a soft life?
'Cause right now yuko sawa.
No, as in, I mean, okay.
Because
If sasa hapa ni the fact that Bahati is successful.
Yeah.
'Cause niko sure kama Bahati alitokea tu, yani ni ile anabahatisha tu.
Yeah. Yeah.
Amesikia tu fununu, ametoka pale viwandani, shift yake imeisha. Kalesa, rrr, Kawangware. Anasema yeye ni wa Kawangware ama ni wapi?
Ngwaro.
And then ametokelezea madhake. Madhake anaweza kuwa zile za I don't care if I'm your mom or if you're not.
I don't know you. Because also the circumstances.
Or if I'm not. But now the fact that Bahati is successful. Mwenye anataka hizi test zikuwe so real new mother, because Bahati has been good without a mother.
Your mother.
Because even the fact that maybe hata kama angestick naye, you don't know kama the fact that rejection ilifanya kuwe, you know, sometimes pain write good music.
The stone that the builder refused.
Si alihit na hiyo ngoma ya mama sijui nini nini.
Yeah.
Yeah. So now if kama angekuwa na stick na huyu mother through thick nini, maybe hata angeitoka block. And so ni ile huyu mother ni yeye anataka nani Bahati nini results kuwe yeye ni the mother.
But at the same
But kama anamuo, it's up to him. It's up to him.
mi naona at the same time circumstances za vile
Alimpatiana for adoption.
walipatiana for adoption, and if alimpatiana in a way that hata miaka ikienda hajui kama huyu Bahati ni mtoi wake until now. So, you know what I mean? Juu kuna vile unaweza kuwa umepatiana na hakuna hiyo connection kabisa, so mtoi ana grow up but haujui kama ni yeye mpaka amekuwa mkubwa. So until akuje sasa ndio aseme, mi nilikuwa mtoi wako, then waanze kufanya maybe the DNA test na vitu kaa hizo. So it just depends and where both of them are mentally. Do you want to reconcile?
Yeah.
Do you want to, you know? But I don't think he owes her anything.
True, but yeah. Kuna kitu unajua si usema life, you are where you are supposed to be because of something you did or you did not do at a particular time.
Okay.
Unaona kuna kitu hata sisi ndo tuko hapa leo, kuna the way vitu zimejialign, kuna the way hiyo nini ya Mwafi kuna stain, angekauko zaidi hatungekuwa hapa, unajua there's a way things align.
You had to repaint your car black to black.
Yes, kuna the way things align, eh? But for me the biggest question itakuwa ni why now? Why now?
Who went
I think ni
Yeah.
searching for the other?
bad. I think ni
Ari?
Who went searching for the other?
I think the mother
Yeah, but
bad.
ndio ali reach out.
Ah.
Really?
Mother amekuwa akitry kunini. This is not the first time I think she's tried.
Oh, okay.
So she's tried for some time, umsa alikuwa na ignore.
But sasa finally, 'cause hii pia inanikumbusha ile mcheki ule mtoi wa Jay-Z, in quotes. Kuna raya fulani kuinasemaga Jay-Z ni budake. Ndo raya inafanana na Jay-Z jo. Jay-Z aliamua jo Z jo. Alafu J pia akakataa DNA test. Alafu najua saa shida ni hii raya ishafika over 21 sasa. But Jay-Z ni mtiaji jo.
So what is ikifika 21? You on your own, huh?
Ukifika tu 18, J does not owe you shit.
Oh, shit.
Najua.
Oh.
Yeah. Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Yeah, acha niandikie hiyo Jay-Z son DNA test.
'Cause nani Bahati amekuwa celeb for so many years, si ndio?
Yeah.
More than a decade, si ndio? So huo mother kama alimuona kitambo, angekuwa sha whatever amefanya sasa angekuwa amedu hata 10 years ago. Unaona, so why the delay?
Anatry bahati yake.
Anatry bahati yake.
But yeah, anatry bahati yake. But hey, wacha tushikanishe nayo story ya Jay-Z. Hii story ya Jay-Z mnaonagaje jo? So ilikuwa ni in November 2025 ilikuwa ni Jay-Z paternity case dismissed 10 years after man claimed he was fathered by the rapper. So hapa mnachukuaje Jay? 'Cause hii raha iko inafanana na yeye. So kama si you just do the DNA test and to find if the kid is yours.
I think, yeah, it's yours.
Ama alikuwa anaogopa that akifanya hivyo.
No, the kid, I think the kid started rapping.
Ati Beyonce ata ama atadeal na madhake pia.
Kuna vile mtoi alianza kurap because if it's the same kid you're thinking, you're saying kuna mtoi fulani aliki freestyle fulani hapo hivo, niko sure Jay alisikiza hiyo freestyle.
Ni raha inaitwa
Nah, that cannot be.
Nigga can't spit.
That cannot be home.
Chikini, hiyo ndio raya jo. His alleged son. Yeah, hiyo raya iko inasema jo ulidinya madhangu kwa choo or some shit. Unajua ile like my mother told me.
Usi mtoi wake.
Yeah. Ile inafanya zile DNA test za macho.
Hapana, ishafanya macho. Unajua macho zetu ndio zinaonaga mbali.
Basa kwa nini je alikataa kufanya DNA test?
Je, si pengine aliona tu we mwafu, unajua pale Ngara kuna watu wengi wanafanana na wewe. Ndio kitu. So watu tukiwaleta wafanye DNA test tutakubali?
Yeah, nitakubali.
Yeah?
'Cause niko sure watu nafikiria nilidinya ngara siku.
Kuna mpaka mwingine anavaa two glasses.
Ile yoga na kufanya hiyo story
Hii mapua ni ya J hapa from the chin down.
Ah, hiyo mapua si yake.
Oh, see, this is not the kid I was thinking of.
Yeah.
Kuna mwingine
Kuna mwingine?
Yeah.
ukani J Blue Ivy ukiwaweka pamoja ni J, but alitry
Aha.
'Cause mtoi wa nani?
kurap.
Mtoi wa Kelly Rowland.
Bas.
Kelly Rowland learn my shits. Mtoi wa Kelly Rowland ufanana na nani jo?
Ukana J kabisa.
Ufanana na Jay-Z.
Na Jay-Z,
Yeah.
Yeah, jo.
hapo hapo, hebu weka mtoi tumuone.
Yeah, wacha.
Hapa J lazima angesema Z.
Kuna mwingine.
Akoze, unaona zako vile unasema, ukitaka kujua mtoi wa mtu, hata usiweke mtu na mtoi na babake ama na mamake. Leta watoi wengine, mweke na ukiona tu similarities hapo.
No. Yeah.
Juu kuna vitu anaweza miss hapa but ziko pale, unaona.
Ziko hapo, yeah.
So kuna tu vitu utaona tu tunakaa similar hapa.
Yeah. Wacha tutafute huyo.
But nani of late amekuwa kwa spotlight, eh?
Nani?
Na nani J.
Yeah.
Kuna ka video kengine nilicheki aki hug dem fulani and then ni kama anamnudge na fingers kwa back. Like
Man gotta eat, man.
so nikianza connect vitu kama hizo and nini nikianza
Chiki mtoi wa Kelly Rowland. Rowland.
Ah, huu nao ni Jay-Z. Huu nao ni Jay-Z. We know Jay-Z. Eh? Anga cheki kwanza, angalia on nose, eh?
Vile Raina inatry kubreak familia ya Jay jo.
Hapana, Jay-Z is a brother.
aka nika blue ai the hell shit, unacheki vile hii lip ya chini imeng'ethia tu ya J.
Au ni mtu wa Kelly Rowland?
Ndio hiyo.
Shit.
Na kama mnashindwa kwa nini namuita Kelly Rowland, ni juu ya some rapper called inaitwa kwani AG. I want Kelly Rowland rolling in my sheets.
Oh, shit.
Ish.
Yeah. Huyu naye in a few years utasikia tu home.
And huyu ni yeye jo. Ah, huyu ni yeye. Because what happens sana sana if tuseme nini mko a bunch of chicks and there's one dude yenye maybe dem moja anashindanga akimba, oh my man this, my man that, possibility yao wengine kutaka kugongwa na huyu mjamaa inakuanga very high.
Yeah.
Yeah.
So but unajua tumeenda up kwa Jay-Z, so wacha tuendelee na story za Jay. So kuna msa anaitwa nani? Vlad. Unajua hii raya inaitwa Vlad.
Vlad.
DJ Vlad. So DJ Vlad ilikuwa on Saturday, eh? Alibaki amepost, "I have a confession. Roc Nation has been paying me to support Megan. They also paid off the jury members to convict Tory." So ni Tory Lanez na Megan, ni Megan Thee Stallion.
The Stallion.
And they bribed the judge too. Jay-Z did a verse for his grandson's new album. Sikia hiyo jo. They paid off Megan's doctor to lie about the bullet fragments. She was never shot. The LA police are all on Jay's payroll. And it doesn't stop with LA. You're not ready to hear that part. The Mexican guy who stabbed Tory, who do you think paid him to do that? You already know the answer to that. The three Supreme Court judges who denied Tory's appeal, all paid off by the Rock Mafia. Then akaendelea, Jay also paid Trump not to pardon Tory, even though it's a state case. Trump can only pardon federal cases. But knowing Trump likes to bend the rules, Jay wasn't taking any chances. I can't keep these lies anymore. If this is my last tweet, you know who silenced me, silenced me, silenced me.
Ah, hiyo ni fala hiyo.
So,
No, basically, this is the only one thing me na Vlad will probably agree on.
For me, naona.
yeah.
Yeah, probably the only one thing. So ukitry kutafuta the genesis of hiyo story, ilikuwa tu ni back and forth.
Yeah.
Alikuwa na watu on Twitter about Jay-Z and Roc Nation.
Yes.
So basically over there he's just being sarcastic. Like, yeah, he's just being sarcastic.
Yeah.
Like, oh, all the judges, and all those things would have to happen for the Megan Thee Stallion story to be true. How possible is it for three judges, a guy being stabbed in G, a judge's son having a verse with Jay-Z?
Oh.
Like, we don't even know. Like, people have even gone to Grok to search who's the judge.
Yeah, kutafuta nani?
Like, he's just it alikuwa, this is the only one time nilikuwa na feel nika Vlad amekuwa na akili, because I've always thought of him as one of the dumbest people on earth.
Oh, kusema nilikuwa nashindwa.
But on this one, he just tried to play with people's psychology. Like, basically what you're saying happened to Megan Thee Stallion. All these things would have to be true for it to happen.
For it to happen.
Oh.
Yeah.
Oh, okay. Kusema sikuwa nanyitara. Kusema nilicheki pia nani alisema I'm doing a reaction video to that. Huyu msanii anaitwa nani?
Nani?
DJ Academics.
Oh, academics. So yeah, so those are like the dummies who watakuwa in the same school of thought.
Oh, wale wamekuwa kina hiyo conspiracy theory ya J.
Yeah, conspiracy. Yeah.
Okay.
Ati, but you're going to the extent of paying Trump
Paying Trump, jo.
Yeah.
I think
sijui for
So basically, yeah,
Trump.
just for Megan.
see how possible that is.
For Megan.
Yes.
Even though it's Trump, he loves money, and plus Trump can only pardon federal cases, but he will be able to do this. As in, you can see what he was trying to do. Ni kucheza na akili ya wase.
Okay.
Yeah, alafu pia ukupay 3 federal judges.
Judges, like how
Because hiyo kurisk,
Na ele ati na
Amesema
because the amount of jail
mapolisi.
yeah.
sentence you'd be
He was
Yeah.
risking.
being sarcastic, and like a bunch of people just took it as
yeah, true. Because one of them hapo anaweza kata hiyo bribe, na nigeuke kwe noma, unaona.
Yes.
Because
Alafu pia unajua ka 50 Cent hajaisema, then hatuiamini.
50 pia nakuwaga on the other side na nini.
Yeah. Mm.
Yeah.
Vlad was just being sarcastic.
Because if it was about maybe a company zenye anataka kuacquire manini, then maybe ningeona kuna motive, but tu raya moja sijui who's not even that successful na madam fulani who's just trying to make it, I don't see if it's necessary for that kind of drama for
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. People, yeah.
But do you believe Tory actually shot
his
No.
Odem?
No.
So kwa nini kuna hii cover up? Because unakumbuka Buda Tory.
There's a powerful chick over there who, see, it was Tory, the story was Tory was with Megan, and Tory ended up in a swimming pool with one of some very high profile chick, and that chick ended up fighting with Megan.
Yeah. Oh.
So one of those chicks pulled out the gun. Tory was like, "Hey, wachana na hii story. Unacheki?" So in the process, ikafire. According to the stories, in the process hiyo gun ikafire. But you know they believe in that do not snitch shit. So Tory akatry kwenda na hiyo line. By the time ali realize he's being set up because of now it was too late.
It was too late.
Too late,
Yeah.
Because even now if the truth comes out, it's umeshasema
Ulienda ulikuwa under oath.
Yeah.
So kuna kuwaga na album tuko tunasikizaga back in the days jo.
under oath, yeah.
Here I don't know kaira inaitwa Rowbow inajua, but ilikuwa inaitwa ni The Autobiography of Kirk Jones. Mnakumbuka ile part kuna raya uendaga pale nini, "I'll testify, your honor, it was a crime committed." Hiyo ni mimi jo. Hii story ya sijui do not snitch, sijai
Ah, shit.
Yeah, they
understand. Najua
I ain't seen
Yeah.
the fact that
nothing.
eh,
The fact that you have one life on earth, how am I spending my life caged like an animal
Yeah. Yeah.
Yeah.
for something that I had nothing to do?
I haven't done.
To do, yeah.
Nacheki
Yeah.
True.
like ulishoot mtu,
Ati just being caged.
Yeah.
yeah, caged like an animal. Pia unaweza kuwa hapo unadinywa.
Tory is getting his ass torn, man.
Yeah, alistabiwa hata pia huko ndani kwa jela.
Tory Tory.
Alistabiwa huko ndani because of course over there there are gangs, so there's
Yeah.
Yeah.
black people, there's Mexicans, so he was stabbed. I'm sure ile usuperstar yake he tried to play tough.
Afu yoga mshort yani.
Yeah, and these
Ushachiki kuna place hiyo freestyle ilikuwa ni on sway. Yo freestyle afu raya zinasema like 'cause yo freestyle afu anabambika na amka jo. Raya iko like he's the same height. You get excited. Ushachikiwa. You go like yo, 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 anaamka you go like shit, stays the same height jo.
See? He's the same.
Like Kevin Hart.
Yeah.
Yeah.
Kevin Hart like type huko.
I think he's even shorter than Kevin Hart.
Shit.
Like anakuwaga mshort kabisa. Hiyo nini waga nilikuwa nafikiri
Yeah.
Baa zake ndio refu.
mshachikigio nini.
Mm-mm.
Eh?
Yeah, yo bambika jo anaenda anaenda.
Yeah.
I think ni kama ile mtu kalia kiti alafu kiti inakuwa ni kama tumegundua kwa tuna hang.
Tuna
Tuna oh.
Sasa unajua ukirudi kiasi lazima uende chini.
Yes.
He stays the same height. Yeah, jo.
Ina madhake ni Kenyan.
Yeah, I think madhake anakuwaga, I think ana accent fulani ya Kisapere jo.
nani?
Yeah, mjoga hivyo madha nani
Mother Tory Lanez.
Tory.
sijui kama ni step mom ama ni real mom, but wacha try kutafuta Tory Lanez mom.
Tory Lanez.
Yeah, hiyo gana hiyo
Yeah.
Yeah, maybe
accent ya
So that shit
nikawanjika fulani.
Mm.
is what took him to jail. Him not wanting to, him being dumb and thinking he thought he was like holding it down for the
Oh, him being dumb. Acha come to his senses.
Mm-hmm.
chicks, but yeah,
Yeah.
Oh, shit, man.
he tried to hold it down.
yeah.
Yeah.
Okay.
Mi hiyo kitu sita understand.
Hey.
Se uduigi nini.
I say walicopy lifestyle si yao as much as the Black American culture is copied all over the world.
Mm-hmm.
Yes.
But this one aspect of it, it's them who copied from the Italians, and they copied it wrong.
Mm-hmm.
The no snitching thing. It wasn't for like regular people being told not to snitch.
Snitching. Meta.
It was like two criminals wameenda waka hijack gari iko na masigara, wakashikwa.
Exactly. Mm.
Mmoja akahepa, mmoja akashikwa. So huyo ameshikwa, anaambiwa sentence yake inaweza kukuwa reduced akisema alikuwa na nani.
Mm.
Yes.
So that's where now you are on like no snitching.
Yeah, doing it for the family.
But yeah, but sijui a rapist living next to you, door to you, and you're not snitching.
Yeah.
That's some bullshit.
Yeah, mi naweza
Fuck you.
But Zach, hiyo story ya African Americans huchokesha.
snitch.
I ain't seen nothing.
It's yeah.
Ati mtu ameona lakini anaangalia akili, I ain't seen nothing.
I ain't seen nothing.
I ain't seen nothing.
I ain't seen nothing.
Aku heri hata brother yake awekwe ndani, lakini asiseme tu nani alitufanyia hiyo noma.
Yeah. Alifanya hiyo kitu, eh. Basically, you just don't want to look like you work with police. So their whole excuse is always like, oh, the police force is paid so much money, let them do their work.
Yeah, ati
Like if somebody committed a crime, the police should do their work and actually find him.
Yes.
Find that person.
And yeah.
Yani kumisha kale ka news bite ka raya fulani ukiulizwa, so what happened here? I ain't seen nothing.
I ain't seen.
I actually have just minded my business. Sijui.
Alafu nasikia kuna mwingine ulizwa, so you mean you can't see something that happened 10 meters away? Oh, yeah, I can't see.
It's my eye.
I'm
It's my eye.
My
blind, I'm
I'm blind on my left.
I think your story ya street cred waga wameirate sana.
legally blind. Wamerate sana,
And that's why na respect nani Tekashi 69.
Wewe unaweza wewe unaweza kuwa mwafu jicho pevu.
yeah.
Yeah.
Uko like, kwani mwaka.
Yeah, ama Tekashi 69 because walisema ati Tekashi akitoka juu ni rat.
Yes.
He's a rat and he's still walking around. I'd rather be a free rat than a caged human.
Yeah.
Unajua, because it's still an animal. Of course, kitu I think pia usahau ni hiyo passport ya States jo.
Yeah.
Inakuwaga na power ingine. You can just wake up and go live anywhere in the world.
Can be in
Yeah.
Nacheki.
Bermuda.
Yeah.
Yeah.
So I don't need to deal with this shit. Nicheki kuna dem fulani alikuwa amepost akiwa Thailand akisema, "This is my $268 apartment." Mi mwenyewe niko Kenya, niko like, hey, si nikuje huko niishi. Like ukiona $268 apartment in Thailand
Mm.
In Thailand, yes.
ni beautiful jo. Like ni neighborhood ingine jo, kuna mpaka swimming pool.
Yeah. Yeah.
We try kumagine hapa nini hiyo swimming pool.
Yeah.
I think pia nilicheki kuna mse American fulani pia alikuwa nabonga juu ya keja yake ya China.
Si ni kale kamse kalihama kaka saizi kanafanya like the Buddhist bullshit.
Yeah.
Kuna kamse fulani kalikuwa kana drama mob US.
Yeah.
Kalikuwa brother something, brother who. Alikuwa na one of those 5% names.
Oh.
Hey, moved to Thailand, is now doing martial arts, jiu-jitsu, living a very simple life, eating fruits all day.
Yes. Yeah, unacheki like that's the power of the American passport.
Passport. You can just
But I think
Passport true.
wake up and
Americans wenyewe wako hapo ndani and they're so dumb that azijuagi that e country, 'cause kuna video fulani kwa na watch ya Chicago.
Wako na hiyo Super Bowl mentality, yeah.
Kuna video fulani niliwatchia Chicago majuzi jo.
Mm.
Shoot out tuko ninja, niko like, I can't live with this shit.
Yeah.
Ile ya neighborhood.
Like no.
Yeah.
Yeah, kwa neighborhood.
Na si ati ni
Na ile
I saw it.
pistols.
madre, na ile madre.
Yeah, so unajua niko zile za if I can, unajua sisi tukienda huko, tunaenda huko juu ya Thug Rock.
Mm.
Thug Rock ndio imekupeleka 'cause you're trying to make it nini. But tuseme mi niko States, alafu I'm in a situation whereby I have enough money to move to any country.
Mm.
Unajua design ya kina Tekashi.
Mm. Mm.
Because no one is looking out for that new Tekashi single the way they used to back in the days.
Mm.
But this dude is making money.
Mm.
Enough money to live anywhere in the world. Sindio?
Mm. Mm.
Why not just go live in another country? Live as a king. Najua ukiendaga hizi countries like unaishi kama king.
Yeah.
Alafu kiwa Thailand niko sure kuimport gari za China.
China.
Mm.
Nichekichoma juzi raya fulani imesimama karibu na Jetwa. Iko like this $2,000 only iko zijo. Yeah, unacheki. So I don't know how true that is, but still it shows you how affordable life is in huko. Hata Bali.
Elsewhere.
Yeah.
Bali pia nasemekanaga life iko affordable sana.
Bali iko poa. See, that's why nani is, what's his name? Russell Simmons.
Yeah, alihepaga kujificha huko.
Yeah. Yeah, yuko huko.
See, I don't know who,
Instead of jela, unacheki?
Mm.
Yeah.
maybe there's an Australian who joined us. It's not Mose. Kwa one of our lives.
Akituambia uenda weekend huko.
Akisema wao work Australia, but alafu wanaishi nini?
Mm. Mm.
Job ikiisha, kama wanawork kwa mines and stuff like that, wanawork huko 2 weeks.
Mm.
Hizo 2 weeks zingine wanaenda wanaishi Bali because it's cheaper there.
Bali.
Mm.
Na ni closer
Cheaper.
Yeah. So afu unapata ni quality housing.
somehow.
Like tukibonga juu ya kitu moja ile Asia imeweza kufigure out ni how kubalance capitalism na vitu zingine.
Yeah.
Mm.
Sisi try kuimagine like sisi hauwezi pata a great apartment at $268. That's around 40K, yeah?
Mm.
40K is not okay, not 40K, maybe it's let's 30 something.
30, 30, 30, 30, yeah.
Let me say 35. Okay, on the lower side, let's say it's 35, yes?
Mm.
Atulisema ilikuwa na swimo and whatever.
Iko na swimo, iko na kila kitu. I don't know why I didn't need it. Kuna odem alikuwa amedu hiyo apartment, anakuonyesha window yake huko z. Na hiyo pia ilipata kaa kuna mmoja hapa Kenya alikuwa amepost juu ya akiwa Bali kwa JW Marriott ya huko, 'cause ni cheaper pia kushinda ya Kenya. Kenya kila kitu waga overpriced.
For real?
Hiyo ni kitu watu wajuagi.
Mm.
Kenya kila kitu iko overpriced because a lot of people have made their money through kuiba.
Yes.
Msa ameiba anatry kuclean door, ye ajali, ye ana need to kubuy.
Mm.
Unacheki? Otherwise hata hizi ma apartments za zetu zile ziko hapa nini inaitwa
Kilimani.
Kilimani.
Kilimani, ingekuwa China au ma Chinese wakiachiwa waziuze price wanafaa kuziuza, itakuwa much more affordable.
Mm.
I think the only reason they are more expensive ni ile ibidi walipe bribes kwa kanjo.
Mm.
Otherwise unapata uko na ki apartment ki 3 bedroom 7M Kilimani.
Mm.
Nacheki? Because kama unaweza pata 3 bedroom at around 10 million in South Africa, why can't you get the same hapa Kenya?
Yeah.
Nacheki? So unapata kila kitu iko overpriced hapa. But kuna dem nilicheki tu akipost Thailand, ilikuwa zile za damn.
Yeah. Because kwetu I think sai like hizo gentrifications zina happen.
Yeah.
You can get a 3 bedroom less than nini 60K.
Mm.
Yeah. Na hiyo ni kwa outskirts.
Na hakuna tusimo.
Hiyo ni outskirts.
Hiyo
Wewe unasema nini hapo nje?
Yeah.
ni parking lot tu.
Yeah.
Ati uko tu na parking lot and maybe a fancy apartment.
Hapo nje kuna hao fulani iko tu hapa hivi karibu just before you get to the shopping center. So in 2017 they were going for like 45K three bedroom.
Yeah.
The other day ningocheki nyumba haina curtains nini nini. Ah, let me go check. But it's been taken. Ile tu kuwa curious, so how much do they go for? 80K.
Oh.
80K hapo nje kuna kile kisiwa. Si umeona kile kisiwa
Kisewage,
Yeah.
kimejaa hivi?
eh.
Yeah.
Nimekuwa nikibonga juu ya sewage for long.
Bedroom ngapi?
Three bedroom.
80.
Yeah.
Nazijua zinakuwaga very beautiful. Ziko opposite ile petrol station, eh?
Yeah. Opposite ka petrol station. Yeah.
Ziko very beautiful,
Oh, hizo.
Very beautiful, but hapo next kuna kisiwa kimejaa hivi.
nazijuaga. Kuna
Imepast.
So unalipa
kisewage kiko hapo kiko nyuma.
Kwanza vile kumenyesha majuzi.
80K. Mm.
Kina nini hicho? So kina overflow.
Lakini
Kina overflow.
The blessings of the Lord shall overflow.
Iko hivi.
mwafu, lakini Thailand jo,
Yeah. Najua kuna lady boys, but as long as utrai
kuna challenge.
Ai, mi naishi huko
kuwadinya.
Yeah.
juu.
Watrai kuwadinya.
Basi utabidi ukatie utafute mtu then.
Si tunabonga tunaenda na melanin yetu.
Huko yeah, the good, yeah, the
Beba melanin.
Yeah.
melanin, yeah. The good thing huko hivyo, it's not disrespectful to ask.
Unajua uzuri wa yeah, true.
You know, they understand
Lakini uzuri watu wa hands.
Charisma
Nyi watu wa hands
the
alishow
mko
culture.
As long as utampiga, utapiga
sawa.
yeah.
Yeah, out there.
dem, uta, okay, dem boy, whatever.
Yeah. So
Charisma kwanza alisema mademu wa huko like si Malaysia na hizo area tu ni the same.
Ndio hiyo.
Kwa nasema they are very fascinated na this our melanin. So ukienda tu place, rent ni free, you are accepted. Ni rent ni affordable, you are accepted, you're not looked down upon.
Sasa kuna kuwaga na ile joke.
Wanaangalia tu if you're in town.
Ati I went, mshacheki ile joke, I went with my friend to Bangkok and the last thing that he said is, "It's a boy."
Yeah, it's over.
And now you're back.
And then
Yeah, kuna kuwaga na hiyo story yao malady boys.
gender reveal.
Yeah. Alafu pia inakuonyeshaga hiyo story ya kutembea kwingi kuona mengi.
Kuna mengi.
Because in that country they are not disgusting. Nachiki vile kwetu ni disgusting. Unajua ile like, So kwa hiyo society yao they just live by them. Lakini si tunasema ukienda there as a heho heterosexual homo sapien uko sawa jo.
Yeah.
Na pia ukienda za hoho pia
Robo, you're worried about uko na hapa Kenya wako siku hizi.
Najua wako lakini huko ni excess.
So no.
kule wako accepted,
Huko jo, aje.
Are you doubting your masculinity?
yeah.
No, my masculinity is intact, eh. Lakini wewe hutaki uend up jo uli make mistakes. Ukienda kushika unasikia la, what is this?
See, unapatana ile wakiswa nakwambia wewe ndio unapinduka. Yeah. Try kujitetea iko shimo mbaya ni ya nyoka. Yeah, but talking of that, hii story naenda kubonga next ni a little bit disturbing. Kuna kitu fulani Robo alikuwa anatuchanua juu yake jo. Alafu iraya ikaamua lazima ikuwe na evidence. Tuko like, buda tulia jo. Kuna vitu you don't need evidence, you just need to tell us what's happening.
Oh.
Otherwise we'll start wondering if you're a hoho, not a heho. So ni story kwa natuambia juu ya Eastleigh. Eastleigh nini ina happen?
Eastleigh unajuaga tu na macontroversy mob, lakini vile zo uchezo wa chini. Kuna vile no, manoma za Eastleigh. So kumbuka hata nikipiga beat ya Eastleigh, ya Eastleigh mimi naijua inside out. Hakuna
Yeah.
Yes.
chuo msijui, building zote zimetengenezwa tukiona, hakuna kitu hatujui Eastleigh. But kuna kitu sasa, kuna group imetokea sahii inajiita Team Kazo. Hawa watu kuna vitu wanafanya ni noma. Bado tunazidi kupiga ma investigation zetu, kwa bado tunajaribu kuget intel hapa na pale ni nini haswa, ndo tujue kama ni extortionist group kabisa ama wako linked na violent crime ama kuna nini ingine wanaweza kuwa wanafanya, ndo tupate tuweze jua mali tunawaweka. But hey, bro, zile vitu tunaona online wanafanya. Ay, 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 ay.
So try to explain here, like hao ni Kazo.
Kazo.
So who are Kazo and ni extortion gani wanafanya and who are they extorting?
So nasikia wana extort ma business people.
So ni kama Mungiki but saya mawalalo.
Ni kama Mungiki. Alafu wanatarget sana sana, nasikia wasomo wale wa kukama. Wajua sasa shida ya wasomo, kuna Wakenya na kuna wale wengine wa kukama. Na wa kukama wametoka si Somalia peke yake. Kuna wale wametoka Ethiopia, kuna wale wamedeportiwa kutoka majuu wamekam,
In South Africa.
Yeah.
ma South Africa, Djibouti, the entire region unajua kuna population ya, but sasa juu Kenya ndo lucrative for biz zao.
Yeah.
So kuna wale kama wame set up ma business, then kuna watu wanakam kuwatoanisha makodi.
Yes. Yes.
So jamaa kata kulipa ni noma. Kuna kijana nilionapo story yake akisema aliraise $10,000 kuanzisha biz. Au majamaa wakakuja wakachukua chukua kodi wakamfilisisha kasare. Kuna buda mwingine tunaona video yake alikata kuwapiga kodi, walichukua buda juu akaenda wakamfira bana.
God damn.
You need.
Ndio hizo video ziko TikTok, ukienda saa hii zinauploadiwa hapo. So wakaenda wakamfira buda huyo next hosi.
Hao wenyewe ndio wana upload.
Kuna mtu ana access nazo kwa TikTok ndo anaziseti. So ni story John disturbing cause unashindwa hii ni squad gani?
Ni akazana hiyo
Hey, mazee, si Kenya
Hii ni
sasa.
mazee.
ina kazona, kumbe ni kazana. Cause ukikumbuka hata kulikuwa na nini, walikuwa wanaitwaje wale wengine yani ile time?
Ulikuwa naitwaje? Uko ma 2012.
Walikuwa wanaitwaje squad hii, nimesahau jina yao.
'Cause alafu in the time bado mnafikiria juu yake, something also has to be asked about hizi cultures, the cultures where every time you want to punish a man, the first thing unafikiria ni kuingia haga yake.
Hiyo jina imenitoka.
That says more about you than the person you're trying to punish.
Yeah.
Nacheki, 'cause hii ni kitu moja ile tumecheki hiyo story ya inahappenigi coast sana, na sasa ujinga imekaa Eastleigh, nacheki.
Haga hanga.
Yeah. Waswahili mazee wanakuwaga na hizo story.
And so yeah, wanakuwaga na hizo njaro kabisa, alafu haikuwagi called out, inakuchukuliwaga z that's not a normal person.
Kuna yeah.
Msee nafikiria kitu kama hiyo, there's a way unaweza extort, 'cause Mungiki walikuwa na extort wase.
Yes.
At any point ulisikia Mungiki wakitumia hiyo that's level of sexual violence z,
Ukisodomize mtu.
Mm-mm.
'cause ilikuwa ni whatever. So hiyo story ya whatever ni disturbing sana, but still Ama walalo lazima nishindwe nao.
Ni disturbing, yeah.
The rest of the Somali community in Eastleigh, kwa nini wasiput an end to this? Because you can't be extorted. You always outnumber them. You outnumber them, that's number one. Alafu number two, what does that also say about the duales of this world where we are in government?
Yeah.
We need more IDs. Tunanidaje more IDs na watu wananiniwa Eastleigh?
Wanafanyishwa vitu kaa hizo.
And Eastleigh brings so much to the Kenyan economy. Eastleigh inafaa kuwa very safe. Unajua hivyo?
Yeah.
Unfortunately watu wanapatiwa maidi au si wa Kenya. Hao ndo watu wakamkutia hizo blunder. Kwa sababu wanaona wako entitled, alafu wanakam wana commit crimes na bado wanapatiwa mpaka ID.
Yeah.
Unaona? Yeah, so wanafeel hiyo entitlement. Ukienda TikTok kuna hiyo inaitwa Eastleigh's Watchdog. Hapo ndo unapata hizo mama video mob.
Kuna dem fulani ana nini?
Kuna dem fulani amejikava.
Ako mask.
Anabonga juu hizo story.
Yeah.
Anabonga hizo story.
Hapo nilisikia hiyo story ya 10,000. But sana what I got ni hawa Somali wenye wanakaa Eastleigh ndio wanadhulumiwa. Na hizi raya zingine.
Oh.
So ni disturbing cause nani ametuonyesha ka kitu I can't unsee that but
Nira jo imetuonyesha video fulani jo tukashindwa jo.
I'm glad I didn't see that.
Like, check, the first thing on my mind was, what is Burale going on here?
yeah, glad man.
It's the first thing on my mind. I was like, damn, I don't need to see this, but
Yeah.
Brother, hivyo ndo watu wanafaa. So unashinda hizo ni nini?
Yeah.
Unajua watu hata ukigo way back ufikirie the Italian mob, the mafia back in the days. Hata ufikirie saa zile unapata the wanaitwa ma drug dealers, the Japanese, wabaya.
Yakuza. The worst yeah. The worst thing walikuwa wanafanya ni kukata mtu kidole.
Enda tu kidole, fikiria hata ma drug dealers wa Mexico.
yeah.
Eri waku skin alive, wakuhang hapo. Lakini ya we mwenyewe chali unaingia chali fupanishi.
Ama zile ma Colombia nectar.
Mm.
Yeah.
Inamaanisha kwanza kuna kitu mbaya na kichwa yako
Ulikuwa una zi kuna hiyo ni kitu umekuwa ukitaka kufanya,
kufanya.
Yeah.
but una hide behind society.
Exactly.
Una hide behind like you are fucking homosexual and you don't want to come out.
Yeah, true. Na kishaifanya ataklaimaje yeye si member LGBT.
Si homo. Ni ile design ya
Alafu vile tumesema hiyo ni
Unajua ni mnajisi na nini because unajua unaweza kuwa like msee wa jirani and you're not involved in crime.
waseti I was in jail.
Yes.
So wewe ni mnajisi na pia ni mtu jirani. So
Jirani.
Yeah.
mnajaribu tu ku come out
Inaitangwa sodomite.
A Sodom. Yeah, Sodomite.
Yeah, we ni sodomite jo.
But mwafu ukicheki hiyo TikTok hiyo Eastleigh's Watchdog, hiyo kitu I think ni story tukipatia time again probably tujue more, ni kitu tunafaa tu go a bit deep nayo.
Yeah.
Kuna maboi wapo wawili kuna time ulikuwa nao
Okay. Yeah, walalo siku zote.
Yeah, wale wa
Wacha
wala siku zote.
siku zombo.
tutauliza jo.
Cause
Because you even mentioned it's about even clanism.
Walalo siku zombo.
Of course, ile clan big yenye ime, like the most empowered clan ya Somni Ogaden. They even enlightened us about it. So when it goes way up. So I don't know if it has also, if you're doing your digging, kama it has political ties. Because tena hawa maOgaden ndio mostly wako na this even nini, very many seats kwa politics.
Si kwa but hata kwa government.
Elective, wako na very many elective seats.
Yes.
Unajua mwafu kuna mistake watu make, na kuna watu benefit nao sana. So unaona shida pia ni problem pia iko na wasomo. Sasa leo wanapenda kuwa lumped up into one Somali.
Yes.
So kuna country inaitwa Somalia. So every time ukisema you are Somali Kenyan, it doesn't, ama Kenyan Somali, it doesn't make sense. Unafaa useme mimi ni Ogaden Mkenya, mimi ni Mjaluo Mkenya, ama mimi ni Mkikuyu Mkenya.
Yes.
Unaona? Start with your tribe, ama mimi ni Mkenya alafu Mkikuyu, mimi ni Mkenya alafu Mjaluo, unaona? But once ushataja jina Somalia, mtu akili yake inakupeleka wapi? Somalia. Na ukiingia within the community wako so fragmented, But kujiprotect au wako lumped up into one. But within themselves unapata the bigger clan, bigger clan, bigger clan.
Umeji.
Na hiyo clan zingine wamekaliwa vibaya, lakini watakagi kuadmit. Unaona, wakikuja huku nje wanapatia nafasi ya ati si ni kitu moja. But huko ndani ukienda, ai, kuna wale wamekanyagiwa mbaya.
When they attack, they unite. But huko ndani wana Wanadhulumiana.
Ai, Dhulumiana mbaya sana.
Yeah. So yeah, hiyo ni one of the disturbing stories tunafuatilia. But tukitoka hapo kulikuwa na hii story ni cheki, planned obsolescence is now outlawed in France. Then ikakuwa it's a crime to intentionally reduce the lifespan of a product to force customers to replace it. So hii mnafikiria France walianzisha juu ya nini hii story? So hapo wameweka a bunch of phones, nachiki ni Manokia ndio ziko kwa wingi kwa hii picha. But unafikiria kwa nini France waliamua ku, si ndio?
Steve Jobs.
'Cause kuna vile Apple walikuwa wamezoeaga watu sana. Wakitaka ureplace nini walikuwa nafanya, ilikuwa ni battery ndo inaanza
Inaweza kunini
Inaanza
ujinga.
software inaleta tu vitu za ajabu.
lifespan yake.
Yeah. So
Hawezi kuweka iOS latest.
The latest, yeah.
Na ukijaribu hata ikiingia unasikia WhatsApp haiwezi ingia.
yeah.
Yeah, ama ina slow down nini phone.
Ukisha kwanza hiyo wagani ukijaribu ku upgrade inakataa. Alafu sasa ukijaribu kurudisha zile apps zilikuwa zinakataa.
Zinaacha kuwork, yeah.
So unaambiwa lazima iwork na hii.
Inabidi sasa uende ununue ingine.
You upgrade sasa phone.
Lakini
But hiyo ni kitu moja unibambaga na Europe. Sha notice Europe kuna a lot of nonsense zile hawaacceptigi compared to the rest of the world, because Europe is the only reason why Apple waliacha hiyo ujinga ya Lightning.
Yeah.
Nakumbuka hiyo Lightning, cause ilikuwa Lightning ni slow kushinda USB-C, alafu pia you have to pay a premium for it.
Hiyo charger.
Alafu ikakuwa like a lot of people, there were too many charging cables and charging devices out there. So ilikuwa like, how do we reduce that? Hiyo ni e-waste, yes? So ikakuwa nyinyi ndio msell hapa in Europe, lazima mwanze kutumia USB-C ama muishie. Ikabidi hizi mafala zikachia hiyo jinga, nacheki. And kama saizi hata kuna a new one ile ya China. China sulicheki wamesema ndai lazima zikuwe na physical handle ya mlango.
Physical lock.
Kwa zile design ya Tesla ilikuwa ndai ina crash, alafu ikisha crash mlango zina fail, 'cause kila kitu ni electric.
Yeah.
Electric.
Mlango zina fail, wasee na ban. Na hizo gari ujo ban haraka. Kuna video fulani niliwatch majuzi ya ndai ya nini kicrash electric. Hizo batteries jo zinashikaga moto haraka jo.
True.
Kama hauna design ya kutoka fiti, watu walijua nini hivi ikianza kusmoke wasee washaenda wakavunja window na watu wakatoka. But hizo ni lazima utembee na, ni kama unafaa kutembea na kanyundo tu umekaeka, umeziweka strategic places, ndio kakinuka ni
Na kinyundo, yeah.
Na kugonga kioo.
kutoka na kuvunja window.
Ama zile waga kwa dinge to break glass. Unajua zile tu
In case of
Yeah, in case of emergency break.
in case of emergency waga zimekuwa kila mahali.
Yeah.
Lakini pia France inaweza kuwa pia ni kitu strategic, unajua? Kwa ukiangalia ule president wao Macron. Tunaona mama pia mama kwake umri imeenda. So hiyo shi obsolescence.
Kuna obsolescence.
Na si kuna vile wao claim huyo si mama.
So imewekwa nda
Ama
kina
simreplace.
Ilikuwa ile dem anaitwa nani?
Candace Owens.
Candice. Candice semaga na deki jo.
Candice Owens. Ati huyo mother ako na deki.
Bila kwamba Macron akijaribu kumreplace huyo mama sahi, gongwa na sheria.
Aulicheki ile ilikuwa last year, kulikuwa na video ilitokea kismak Macron, eh?
Yeah.
Kwa ndege ile
Kwa ndege,
Yeah, jo, kwa ndege.
alimtengeza.
eh.
Yeah, jo. Alafu hata Trump kilijoke juu yake jo.
Yeah.
Yeah. Unajua Trump akitaka kujua hizo story. Trump hata domestic jo ana joke juu yake.
Si alisema, sijui nani alitokea na nini na Ray-Bans ama some nini shades na ka Ray-Bans. Akasema I think Trump alisaid, akasema maybe we all know what happens there, sijui nini. So kulikuwa na like a protest sasa ma the big eight wakitokea kufanya ma press conference, walikuwa wanatokea na Ray-Bans in support of Macron.
Yeah. Oh.
Juu Trump ni rasa.
Yeah.
Trump alisema like, who hit him this time?
Yeah. Ule nika ninja jo, nikazee but kana hasira.
Yeah,
Yeah, alafu unajua hakuna kitu mbaya kaa kana hasira na nyese imekauka.
yeah, na alikuwa student, na huyo alikuwa student wake.
Ah, shit. Yeah.
So the smacking never stopped.
Yeah, tukile usemaga unajua at least dem young anaweza, when yuko abusive anaweza kutandika intoni flying kick, alafu uko like, oh, what's that?
Anajua where to hit, eh?
Yeah.
Kumbuka she's still a woman jo.
Yeah.
Ina kutandika like, dude, that's a dude, man.
Yeah.
Yeah, so huo mother alikuwa na nini, alitandikaga nani hapo kwa ndege.
Yeah. But I don't think Trump anaweza make hizo jokes saizi, because as much as that shit maybe was not true or whatever the fuck you might think, ile story wanasema alikunya kwa nini kwa press conference itakuwa ikifly sasa.
Nikashindwa ni gani hapo.
Every time he disses somebody, somebody is going to bring it up. Ama mkuona
Yeah, kuna time nilichekia Ruma ati
Gani hiyo jo brother ilikuwa?
ile time walifukuza watu kwa press conference?
alilesho.
Si mic zili pick up sound ya msee akihara.
'Cause unacheki saizi ana breaks.
Ah.
Mike zikapick sound ya prr prr kama mara tatu.
Oh, si mdomo tu. Si mdomo.
Wase wakaanza kutoa watu
Yeah, I
Yeah.
kwa press conference
Nani Trump?
remember nikiona hiyo story nikashindwa, alafu sikuifuatilia.
haraka haraka. Yeah, mse
Hako watu wametoa namba 3
Oh.
unajua, unajua huyo mse huwaga ako na diapers na hiyo nini hiyo, inaitwaje?
tu za Kanyaga.
Ile brunga ya urine, like catheter.
Nani Trump?
Yes.
Anadunga nini disposable kazi zile za mwafu. Eh?
Ira yajo imeniamulia je.
Ile va once.
Ile vawa.
Yeah.
Yeah, 'cause funny enough, ukisearch, ukigoogle Trump shit himself, eh?
Eh.
Yeah.
Haiko.
Unazipata.
Yeah.
Hindustan Times ilikuwa ni Trump pooped his pants, climate activist, big claim over Oval event.
Ate Hindu.
Kuna Bold Truth with Media 2 weeks ago, Donald Trump poops himself on TV. Then kwa Threads kuna msee alikuwa, "Wow, you can hear it, he really did poop himself, he really took a wet bubbly poop in that chair." Yeah, lakini sasa
Kuna msee mpaka alienda akaclean hiyo audio. Msee alienda aka separate hiyo audio.
Eh.
Alafu akaiboost.
Ah.
hata okay.
Ile kitu nilikuwa najua ni sijui alikuwa forced kuwa pia kwa nini, kwa panel gani, na reporters walikuwa wanazusha sana ati sasa alikuwa anatumia mshuto ku make reporters wakuwa unbearable, but hiyo raia ilikuwa inashuta tu all the time, all the
Hapa.
Oh, Trump, eh?
time. Unakumbuka hiyo story?
Si maybe alikuwa amekula.
Ati raia ilikuwa ina make environment unbearable, so yeye alikuwa anashuta tu.
Yeah, siwezi kuwa hata surprised.
But you see, it's not
Maybe it's a biological weapon amepewa na CIA.
Maybe ana lose grip.
Kula alafu.
yeah, si eti ni kitu anaifanya like he has no control over it right now. Ndio like, anahave kuvaa hizo incontinence.
Oh.
Zinaitwa male incontinence underwears. So they're like
Oh.
Yeah, aka disposable.
diapers, yeah. Disposable.
Disposable.
And
Eh?
Hebu mwafu umevaa kala gani leo kwanza?
Yeah. Hii ni reusable.
so if it's true, who's doing the cleaning?
Yeah.
Huko sinabidi sasa White House jo.
Ni migrant.
Yeah. Yeah, zi. Inabidi kitu now an American has to do that.
Yeah.
But unajua sawa kuna advantage ya all they need to do is throw it in a washing machine, alafu ioshwe mara kadhaa till itokee.
Robo, ukipewa kazi ya kuclean beshte yako, unajua ni raia Trump.
Eti kuclean his shit.
Yeah.
Maybe kuclean vitu zina happen Middle East huko huko naweza clean.
Yeah.
Nilete peace. Na pia ni clean another shit Venezuela ni za clean. But hii ingine juu mwafa na deal nayo na at a level ya disposable. Iko poa. Nasikia hizo zina export, tunaanza kutengeneza zina exportiwa US, zimeandikwa hapa mbele iko nini?
Yeah, but tukitoka kwa Trump hata tuende kwa Kim Jong Un, eh? So kulikuwa na history ya Kim Jong Un is set to formally name his daughter Kim Ju Ae as North Korea's next leader.
Ooh. Where?
So after andike hivo, kuna dem akaandika, "If this is true, this would be a huge win for feminism. Women are grossly underrepresented in the dictatorship and
Authoritarian.
authoritarianism fields."
Yeah.
Yes. Cheki jo, eh?
Mm.
Kim Jong Un.
You know? Yeah.
Yeah. Na Kim Jong Un, mnafiki Kim Jong Un atakuwaje?
Me, I don't know, I have a bad feeling now kadem because kuna raya fulani, so nilikuwa na nilicheki some to some background huko. Kuna dude enye pia ina try kusema yeye ni huu ni babake out of maybe wedlock hiyo area.
Just within North Korea?
Yeah, just within.
Yeah.
Yuko ndani ya North Korea?
Yeah.
Au anatafuta kifo.
But now succession, why is safe ni succession? It's so, huko ni patriarchy sana mpaka they might be considered if deemed true.
Oh.
But sasa akadem kengine niko like, if the dad is a dick, he can be a cunt.
Oh shit. Shit. Damn, man.
And a bad one, man. Because me nakaangalia tu, if what are you learning from your dad? And sometimes unasemaga like when sometimes women wakiwa na nini, wakiwa on revenge attack, you sit down and even shetani anaangalia, damn, I could have done that.
Because she has to
They have nuclear, man.
If she has to show, lazima onyeshe yeye ni dem na
On a nuclear weapons.
Lazima aonyeshe yeye ni dem.
and you can't fuck with her.
Yes.
So she'll be more brutal.
Most likely she has more brains than this other dude, because the dude
Kim Jong Kant.
Yeah.
looks a bit dumb.
So she might have to come up with like new ways of like suppressing North Koreans.
Alafu unajua Kim Jong-un alisomea wapi?
Si US, Texas.
I think Switzerland or something.
Oh, Switzerland.
Yeah.
Yeah.
Oh,
Maybe if you ever went there ni sawa.
kituaga funny na raya yenyewe ni vile unasikia ati kuna kuwaga na ile story, niko sure ni fake, ati kuna mtu ashaiambiwaga achore hii raya, afu akachora ikiwa na haga na iko na mkunde. Akaambiwa, jo, unasema Kim Jong Un mavi mtoka ndani ya hii mwili.
Wewe ndio uko na mavi.
Ati ile moja ya full of shit akadedishwa jo. Ila na pia ukichora bila mkunde utambo mnasema yuko deformed. So I don't know.
Yeah, but mwafe kumchora hivyo si ati hata wewe peke yako ndo unadedishwa.
I work at the whole family.
Inakuanga ni
Wanachukua mpaka watapunish mpaka your grandkids.
yes.
Mnachukuliwa mnapelekwa huko, kuna southern part huko unapelekwa. Mtakuwa mnafanya kazi ngumu for the rest of your life.
Yes.
Mtakuwa wewe umezaliwa huko unashindwa why. Ukienda kuuliza unaambiwa ukiuliza ina extendiwa mpaka kwa mtoi wa mtoi wako.
Inaitwa ni generational something.
Je, ni
Yeah.
Yeah, wanakuwaga
Yes. Like if a member, tuseme kazini yako, avuke hii side ingine ya
punishment huko serious.
South
UG
Yes,
Korea.
trying to look for
Better life.
K-pop.
Greener pastures.
yes, a greener pastures. Oh, Rowbow ako ziwani.
Yeah, hawatakai kujua,
Yeah.
Roboba
like everyone pays.
Unapiki.
anapikiwa hapo na maua zake.
Yeah.
Yeah.
Talk about
Alafu hiyo nigga inakuwaga petty sana. Sijui kama mnakumbuka sometime maybe like 2 years ago, South Korea was trying to educate like North Koreans.
Very petty.
So they were sending books to North Korea with balloons. Wanafunga vitabu kwa balloons, wanazirusha kwa border, zinapelekwa huko. Do you know what those guys did? Walichukua balloons zao wakajaza takataka, trash ile, wakazirusha hii side.
Oh.
So unapata South Korea kumechafuka, yani juu wametuma maballoons iko na all their trash just to
Oh.
Ati sending
teach them a lesson, because walikuwa wanatuma vitabu, they were sending books za kuliberate wasee huko hivi.
Oh, in short, flying toilets.
Yeah, Kim Jong Un.
Noma, but unaona Kim, yo tembea na kuna mtu tembea na yeye wa kutest food, you know, hizi ndio ni confirmed, si rumors.
Na kutest food.
Kuna mtu tembea naye kazi yake ni akiingia kwa loo yake haipigwagi flash, sijui iende wapi.
Shit yake inakuwa collected.
Cause pia kuna ma CIA waga wanaingoja ndo extracts vitu wajue ugonjwa gani anaweza kuwa na suffer from vitu kaa hiyo. So huyo jamaa tu anaenda kukata weight na anachukua na wrap inarudishwa North Korea huko.
Kwa incinerator ama?
Lazima hiyo ndo kazi yake. Ule jamaa hakuna chocho, hata kusugua meno hakuna kitu inaflashiwa. Kila kitu anafanya inachukuliwa, inarudishwa.
That's paranoia on a next level.
Mpaka unashindwa, is that a good life?
Yeah, I can't live life like it's not a good life.
That's not a good life. Although tukibonga juu ya paranoia, why are we going to North Korea na kuna Uganda? Cheti kile raya ya UG inakuwaga rada jo.
Yutembea na shit yake. It comes with the shit.
But both talking about paranoia na alafu talking about usema nani anaweza fuck nuo dem, eh?
Yeah.
Just think about nani atakatia huyo dem. Nani atamkatia? Nani atakuwa wake wa kwanza?
Wewe ndo utangoja ukatiwe na utakuwa na expiry date.
Yeah, kudinya demka huyo. 'Cause shida ni hata anaweza toka tu kwa room akisema, "Dad, he didn't make me come." Oh shit.
Na hiyo ni public execution.
Yeah. Itakuwa like uliambia yeye atafika kilele.
Kwanza unauawa ile time yenye kuna military parade.
Hey, yeah.
Alafu unachukua clan yote.
Alafu huyo wewe unajua huwezi taka kujua hiyo kinembe.
Okay. Clan yetu inauliwa.
Yeah, mlizalilishwa the whole clan.
Kufanya Denmark.
Clan yote, exactly.
Yeah.
Yeah, you guys come here.
But ile zabidi juu unafika pale lamba hiyo kinembe design ingine. Hey, ule zabidi nijue everything about her jo.
Hey.
Hata time hataki lambo tu niko tayari kula. Yule hata kwa na period na watu iko ne. Life ndio important jo.
Yeah, man. Utaki life yako iko.
Hiyo time hataki kujua.
Alafu unajua si life yako pekee, clan yote jo.
Clan mzima.
Yeah, the whole clan.
Ni clan, you're doing it for your family, man.
Your lineage, you're doing it for the lineage.
Imagine.
Your
Yeah.
Toka hapo with a bloody mouth anakuuliza, "You didn't notice?"
descendants huko.
"No, I didn't notice." Yeah.
Could have been more blood if I did it.
Yeah. It's Kim Ju Ae. Yeah. So hiyo Kim Ju Ae.
Hey, but I'm looking forward to her. But vile nasema, me, the fact that she's learning from a dictator.
Yeah.
Yeah.
But is this like
And the fact that she will step up taking a man's job.
She'll want to overdo.
But this is, let's not forget, this is North Korea, right?
Yeah.
So he's making these plans knowing that she's taking over when he dies. Not that he's retiring or his term is coming to an end.
Yeah.
Yeah. So there's still a long way to go.
But hizo raya wakiona umekaa sana. What happened to the, is it the uncle? This guy, I think, who assassinated who?
No. Ule alikuwa assassinated, eh?
No, the dad died. The one who was assassinated ni yule alikuwa anataka kuchukua seat vile buda yake alidedi.
Kuchukua seat. Yeah. Kuna countries, usijaribu hata kama ndio next in line.
Vile
Unakumbuka kitu ile happen, stay in line, una kitu hata ile happen Saudi Arabia.
Now you stay in line.
Ndo SAU amesema ingie ashikilie kiti kabisa. Ile paja alifanya huko.
So ni vile, lakini Zak vile umesema jo, haka mtoini bado ni ka small, kako like between 12 to 14, 'cause age yake haijulikani.
Serious. Power ni noma.
So yeah.
Jamaa, namjua after conversation, mi ndo advice.
It's no
After conversation ukipata all expenses paid trip to North Korea, jamaa jo usiende.
To North Korea.
Hey, of course.
Yeah.
Because you ain't coming back.
Hapo huwezi enda. Hapo, mi hizo bonga nini kumes na nini jo sitakagi kujua.
Kim Jong-un. Omse.
Unless uende na Dennis Rodman. Ukienda na Dennis Rodman, Rodman atakurudisha.
Siwezi. Ay, hapana.
Wanamtrust.
'Cause King Jong
Z. Wewe unakukalianga kama ni raya iko 100%.
ilikuwa ni ile raha ingine kunaitwa Kim Jong Il.
Yeah.
Yeah, Kim Jong-un budake.
Kim Jong Il.
Budake, eh.
Yes, Kim Jong Il alidedi akiwa 70. Ila yeye bado iko 42 jo. Vile inakaga iko 60. Iko 42 jo.
Yeah.
Hii raha jo inakuwaga unhealthy mbaya.
Yeah.
Try kuwaji iko na hiyo do yote. So I think ni poa that
Kile time alikuwa na inspect sausages.
yeah.
Eh.
Wameingia kwa factory ya kutengeneza, I think like it was a factory for like dairy and vitu kaa hizi ma sausages nini nini, wana inspect, anaenda hivi anashika, anaenda like what is he doing? Like ni orezo, why does he need to do this? Like kwao yani kila kitu lazima ikue like a big
Una feeling ni kama una live
Ule ni
news item.
kwa nini kwa
Na sahiyo jo across the border jo watu wanaishia soft life.
Watu wako wanaishi, yeah.
Mazee.
K-pop huko, K-drama, Blackpink in area.
Like ile life wa gahash jo. Like pale tu pale umetoka from the vajeje. 'Cause unajua pia one thing inasemekanaga North Koreans na South Koreans, it's just one people.
Yeah.
Najua speak the same language, speak everything.
Yeah. Yeah.
The only thing ni country ili divide into two. So wewe ko ulijipata in the wrong half ni hivyo. Life yako iko, ko ulijipata in the other half, life yako ni soft life.
Ndio hivyo.
Najua. So but imekuwa ni episode 614, yes?
614.
Yes, vile tulisema jo ilikuwa ni Valentine's, that's why Rowbow came with a red cup. Rowbow tunakuona jo. It's red.
No.
Donned in black.
Yes.
Hii hata ukiangalia hapa chini imeandikwaje, Ian?
Ana.
Si maybe imeandikwa Dear Mwafreeka.
Chiki nataka kujitetea.
Thanks kwa kunisaidia na hii Mwafrika poa.
Yeah, Rowbow jo. Red cup jo, tunakuona jo.
Lakini mtu wa Valentine original ule jamaa mienendo zake tumekata kuongelea ni Zack.
Mapenzi yamenoga.
Yangu ilikuwaga chilled out. Nilikuwa peke yangu.
Yeah.
Kuna Pam. Pam alikuwa, Pamela
Unajua t-shirt yake imeandikwa Best Systems.
Yeah.
alikuwa.
Inspecting some bay systems, eh?
Yeah, best system.
Yeah.
Yeah.
We're coming to that.
Yeah.
Yeah, so bay reproductive system.
Yeah, you are in a Bay Area.
Yeah.
Yeah, Bay Area.
Hapo ni raha ya Kindu Bay.
Yeah.